Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo siku ya leo ina trend ni kuhusiana na mchezo ambao tumeweza kushuhudia siku ya jana, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold kutokea katika mkoa wa Mwanza, ambapo mchezo huo umeweza kuchezeka majira ya saa 1 na umeweza kumalizika Simba Sports Club wakifanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-1, ambapo mabao ya Simba yalipatikana katika dakika ya 8 kupitia kwa Peter Banda na dakika ya 56 ya kipindi cha pili kupitia kwa Mzamiru Yassin, huku goli la kufutia machozi la timu ya soka ya Geita Gold iliweza kupatikana katika dakika ya 66. Lakini katika mchezo huo kuna baadhi ya matukio ambayo yaliweza kujitokeza katika kipindi cha pili, ambapo tukio hilo ni kuhusiana na mchezaji wa timu ya soka ya Geita Gold kushinda bao la pili dakika ya 85, na bao hilo liliweza kukataliwa kwa sababu inavyosemekana kwamba mchezaji Shomari Kapombe wakati anaruka mchezaji wa Geita Gold aliweza kumsukuma kisha akapachika goli hilo, na refari wa katikati hapa tukienda kumwongelea refa aliweza kuchezesha mchezo huu ambaye kwa sasa anapewa shutuma nyingi. Inavyosemekana kwamba basi refari aliweza kuibeba Simba kwa mtazamo na kwa mujibu wa watu wengi ambao waliweza kufika kwenda kuutazama mchezo huu. Tukianzia kwa Festo Richard Sanga, huyu ni senator, kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kutwiti maneno yanayosema hivi: mimi ni mwana Simba Sports Club 100%. Vijana wa Geita wamedhulumiwa goli lao halali. Kiufupi tumebebwa. Mtazamo wangu umejikita kiwana michezo na sio kishabiki. Hapa akimaanisha kwamba yeye ameongelea kiwana michezo na sio kishabiki. Kwa hiyo ingekuwa kishabiki angesema kwamba bwana pale kweli Kapombe alisukumwa, lakini ikajikita kiwana michezo zaidi na sio kishabiki, kwamba timu ya soka ya Geita Gold waliweza kudhulumiwa goli lao ambalo waliweza kushinda katika kipindi cha pili. Kwa hiyo kwa mtazamo wa watu wengi basi wanaamini kwamba mchezo huo ungeweza kumalizika kwa sare ya bao 2-2. Sasa siku ya leo bwana Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti maneno ambayo cha kwanza ameweza kumposti CEO wa klabu ya soka ya Simba akizungumzia kwamba wao Simba wamewekeza uwanjani na si maneno maneno kama ilivyo kwa vilabu vingine. Kwa hiyo kwa upande mwingine mbungi linapigwa pale uwanjani, Simba wameweza kuliwekezea. Sasa kupitia Manara akaweza kuiposti video hiyo ikimuonyesha Mwana Barbara Gonzalez, kisha kwa chini Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: sijui klabu inayoongoza katika propaganda kuzidi hii Tanzania. Ukitaka kusadiki hili angalia walivyo investi kwa wachambuzi wao wa michongo ambao hata chupli ya jana imewapa mhaho. Kuhusu hayo majungu na fitina, nadhani kwa dunia wao ni namba moja. Sijawahi kuona klabu ya mpira inawapeleka maslahi queen wa mitandaoni kukutana na watu katika presi zao official zaidi ya makolo. Yani inawachukua watu ambao hata hawajui kuwa za moyoni Mogela alikuwa striker wao au fundi bomba, akimaanisha kwamba Simba wanachukua watu ambao hata Zamoyoni Mogela hawamjui alikuwa nani katika kikosi cha Simba. Maana naenda kusema hivi, inawaweka watu kutoka mtaani katika mikutano yao ambao hawajui Patrick Aussems alikuwa kocha wao au mfua jezi. Investment gani ya majungu kuzidi hii ya chuku ya kuchukua hadi machawa wa Instagram kwenda kuhamasisha timu yao ya michongo, akimaanisha kwamba Simba wameweza kumchukua bwana Mwijaku ambaye inasemekana ni chawa. Kwa hiyo Manara ameweza kumpiga hapa kijembe kidogo na kusema kwamba wanachukua watu machawa wanaenda kuweka kama wahamasishaji. Manara kusema hivi, yes, tumeona jana mmewekeza uwanjani kwa dekuo za Maimai na mbeleko za Ajubai bila fofo tu tulizozizoea katika yale mashindano ya Nkurukuma. Fyoko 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 fyoko, uharo mtupu, baraka ya Rose Muhando tu na kibwebwe cha mgonjwa wa kisonono. Bumbavu. Ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara akijaribu kuongelea siku ya jana mara baada ya Simba kupata ushindi wa bao 2-1. Bwana, kwa kile alichokisema Manara, kama ni mdau wa soka, dondosha maoni yako hapo katika session ya comment, una nchi ya kuongelea. Asante kwa kuwa nasi.